Wahenga walinena, mcheza kwao siku zote hutunzwa. Na methali hii inamhusu staa mkubwa aitwaye Erling Braut Haaland anayeitumikia mpaka sasa klabu ya Manchester City. Nikusihi tuungane nami katika makala hii nipate kufahamisha historia kamili ya Erling Braut Haaland anayeitumikia mpaka sasa klabu ya Manchester City. Alizaliwa mnamo Julai tarehe 21 mwaka 2000 katika jiji la Leeds huko nchini England. Huko ndiko alikozaliwa star huyu mkubwa anayeitumikia mpaka sasa klabu ya Manchester City. Kipaji chake cha kucheza mpira kilianza kuonekana tokea akiwa mdogo sana. Yaani alipendelea sana kucheza mpira, na hata mama yake alipokuwa akimgombeza kuhusu mpira hakutaka kumwelewa hata kidogo, lakini bado aliendelea kusalia katika msimamo wake ule ule wa kupendelea kucheza mpira. Na wakati mwingine alikuwa akitoroka nyumbani na kwenda nyumba ya jirani kwenda kucheza mpira na watoto wenzie. Yaani alipenda sana kucheza mpira kupita kiasi, na hata alipokuwa akishiriki katika timu tofauti tofauti ndogo ndogo alikuwa akishinda kabisa. Alikuwa akiibuka na ushindi wa magoli mengi kabisa. Akiwa na umri wa miaka 3 tu aliamua kuiwakilisha Norway katika ngazi za vijana hadi sasa timu ya wakubwa. Akiwa na kikosi cha Norway chini ya umri wa miaka 19 alipiga hat-trick katika pambano dhidi ya Scotland waliloshinda 5-4 na kufuzu michuano chini ya umri wa miaka 19. Julai tarehe 22 mwaka 2018 akaifungia Norway katika sare ya 1-1 dhidi ya Italia katika michuano ya Euro mwaka 2018 chini ya miaka 19. Yaani kiwango chake na uwezo wake ulikuwa ni mkubwa sana kupita kiasi, na alizidi kuwaweka sana hoi watu waliokuwa wakimtizama. Yaani kiwango chake cha kucheza mpira kilikuwa kiendani na umri wake. Yaani alikuwa na umri mdogo, lakini uwezo wa kucheza mpira alikuwa na uwezo mkubwa sana, na alikuwa akishinda magoli mengi tena ya ajabu ambayo yaliyozidi kuwaacha watu hoi wakiwa hawaamini anachokifanya kijana huyo. Licha ya kuwa na umri mdogo, lakini alizidi kuibuka na ushindi wa magoli mengi katika mechi alizokuwa akicheza. Erling Braut Haaland, kijana mwenye kiwango kikubwa kabisa cha kushinda magoli mpaka ya ajabu. Aliwahi kutifunga rekodi katika dunia. Aliacha rekodi katika dunia nzima kwa mabao aliyokuwa akiyafunga. Aliwahi kufunga mabao manne ndani ya dakika 21 tu mosi mwaka 2018 dhidi ya Blanini. Huko aliweza kuwafunga magoli manne ndani ya dakika 21 tu. Lakini pia Julai tarehe 26 alifunga bao 3-0 dhidi ya KF Laki. Aliweza kufunga mabao 3-0 dhidi ya KF Laki. Hizi zote ni rekodi alizokuwa akizifanya Erling Braut Haaland. Lakini pia Julai tarehe 19 mwaka 2019 alipiga hat-trick moja ya kibabe tena kwa kufunga magoli 7-0 dhidi ya SK SCV Parndorf kombe la Australia. Aliweza kushinda mabao 7-1. Yeye mchezaji huyu huyu mmoja Haaland alitia fola kwa kufunga mabao 7-1. Lakini pia akaja akafanya tena hat-trick nyingine ligi kuu Agasti tarehe 10 bao 5-2. Alishinda mabao 5-2 dhidi ya Wolfsberger AC. Alishinda mabao hayo 5-2. Haaland, zote ni kazi zake hizi. Lakini pia akaja akafunga hat-trick nyingine Septemba tarehe 14 kwa ushindi wa mabao 7-2 dhidi ya TSV Hartberg.
Aliweza kushinda mabao hayo 7-2. Haaland, kijana mwenye uwezo wa hali ya juu, kijana mwenye kiwango cha hali ya juu. Lakini pia kaja kapiga hat-trick nyingine kwa ushindi wa mabao 6-2 dhidi ya Genk katika michuano ya mabingwa huko barani Ulaya huko. Alishinda mabao 6-2. Mchezaji huyu huyu mmoja Haaland. Kiwango chake kilizidi kuwa kikubwa siku hadi siku, na ndivyo alivyozidi kuwakosha watu wengi. Alizidi kuwakosha sana mashabiki wengi, na alizidi kujikusanyia sana mashabiki wengi kutokana na kiwango chake kilivyokuwa kikubwa. Yaani alikuwa akitia fora sana. Akiingia tu uwanjani, mashabiki hoi walikuwa wakishangilia kupita kiasi, kwa sababu walifahamu ubora wake jinsi ulivyo mkubwa. Haaland, kipaji chake ambaye kilianza kuonekana tokea akiwa mdogo, alizidi kutia fora katika dunia nzima kutokana na uwezo wake mkubwa anaozidi kufanya. Kiukweli Haaland ni mtu aliyezaliwa na kipaji kimoja cha kipekee na cha ajabu, na uchezaji wake sio mazoezi, bali uchezaji wake kile ni kipaji. Maana magoli anayoyafunga kwa mchezaji mwingine hawezi akayafunga hata kidogo. Magoli mengine anayafunga akiwa hata mbali, magoli mengine anafunga kwa tikitaka yani. Yaani ushindaji wake wa magoli anashinda kwa njia za hatari, kwa mtu mwingine hawezi akashinda. Haaland akazidi kutia fora kabisa kubwa katika dunia kutokana na uwezo wake mkubwa wa ufungaji wa magoli ya ajabu. Na ndipo timu nyingi duniani zilivyozidi kumhitaji kijana huyu. Timu nyingi duniani zilizidi kumhitaji kijana huyu ili ziweze kumsajili kutokana na kiwango chake kilivyo kikubwa cha kucheza mpira. Lakini hatimaye akaja akaangukia katika timu ya Manchester City. Tunaona katika timu hiyo bado kiwango chake kinazidi kuwa cha moto na anazidi kufanya vizuri katika klabu hiyo na kuipa ushindi mkubwa, lakini pia anazidi kutoa mchango mkubwa katika klabu hiyo ya Manchester City. Haaland uwezo wake ni mkubwa na timu nyingi duniani mpaka leo zinamhitaji kijana huyu kutokana na kiwango chake kilivyo kikubwa na cha moto. Yaani anapocheza mechi huibuka na ushindi, na ukiona hajaibuka na ushindi ujue siku hiyo mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Maana yeye kila mechi anaibuka na ushindi wa kufunga magoli. Yaani uwezo wake ni mkubwa anaozidi kutia fora kweli kweli, na ndio maana timu nyingi duniani mpaka leo zinamhitaji kijana huyu Haaland aweze kwenda kuzitumikia kutokana na kiwango chake kikubwa na kinapamba moto siku hadi siku. Yaani uwezo wake wa kijana huyu na spidi pamoja na kujituma hakupungui hata kidogo, lakini kila siku ndivyo viwango vyake vinavyozidi kuongezeka, kila siku ndivyo anavyozidi kuwa bora, na ndio maana timu nyingi zinahitaji ziweze kumsajili mchezaji huyu. Timu nyingi duniani zinamhitaji sana Haaland ziweze kumsajili, lakini Manchester City hataki kumuuza hata kidogo, kwa sababu anatoa mchango mkubwa sana katika klabu hiyo. Haaland mpaka sasa anaendelea kuitumikia klabu ya Manchester City na analipwa mshahara mnono na mkubwa sana, kwa sababu anafanya hivyo ili asiweze kwenda katika timu zingine, licha ya kwamba timu nyingi duniani zinamhitaji, na ndio maana Manchester City wanamlipa kiasi cha pesa nyingi ili asiweze kuondoka katika klabu hiyo. Haaland anazidi kutia fora siku hadi siku katika ulimwengu mzima kutokana na kiwango chake cha kucheza mpira. Anazidi kuwakosha watu wengi na mpaka sasa ameweza kujikusanyia mashabiki wengi wengi sana duniani kutokana na kiwango chake kilivyo kikubwa cha kucheza mpira. Haaland ni furaha ya mashabiki wengi. Haaland ni furaha ya kila mmoja kutokana na uwezo wake wa mpira. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na makala zetu nzuri za kupendeza kutokea hapa Sam Media Online TV.
Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.